Naam, utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto umekuwa ukijishughulisha na kujipanga jinsi gani ambavyo utaweza kutekeleza ahadi ambazo aliweza kuahidi Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022. Naam, na utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto umekuwa ukipongezwa pia kukosolewa kwa pamoja kulingana na kipimo na uteuzi ambao wamekuwa wakitekeleza siku chache zilizopita, kwa kuwa nafasi nyingi ambazo wameweza kujaza serikalini zimeweza kujazwa na viongozi kutoka mrengo Kenya Kwanza kwa nia ya kuimarisha kutimiza ahadi ambazo waliweza kuwa wameahidi Wakenya hapo awali. Ila kabla ni kujuze zaidi, chukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, asubuhi ya leo kwa mujibu wa taarifa za kuaminika tulizonazo hivi sasa ni ya kwamba katika baraza la mawaziri Rebecca Miano ameweza kufanya uteuzi katika mamlaka ya maendeleo ya bonde la Ufa. Naam, kulingana na habari hizo imeweza kubainika kwamba baadhi ya wakuu ambao waliweza kuhudumu katika serikali ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pia waliokuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 wameweza kupeleka majina yao ili waweze kukua kwa wadhifa huo. Na Mama Teresa Bitutu Oroo ambaye ni mke wa marehemu mbunge wa Bonchari maarufu kama John Oroo ameweza kuteuliwa kuwa mjumbe wa bonde hilo la Ufa ambalo limeweza wadhifa huo umeweza kutangazwa siku ya leo, na imeweza kubainika kwamba katika wadhifa wake huo mpya ataweza kuhudumu kwa takriban miaka 3. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu uteuzi huo mpya ambao umeweza kutekelezwa katika serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.